إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها السادة الأعزاء، أيها المسلمون، enyi ndugu zangu Waislamu, i'lamu, tambueni, barakallahu fikum, inna ayyama qad madat, kwa hakika masiku yamekwisha kupita, masiku mengi ambayo sisi tumekwisha kuyatumia na tayari masiku hayo yamekwisha kupita. Wa shuhura qad inqadat, na tayari miezi imekwisha kukatika, miezi mingi ambayo sisi tuipita katika miezi hiyo, na tayari miezi hiyo tunahesabu kwamba tayari tumekwisha kuikata miezi hiyo. Wadara tarikhu dauratahu, na tarehe ikawa inazunguka katika ule mzunguko wake. Fa aqbalat al-ayyamu mubaraka, baada ya kupita masiku mengi na kukatika miezi mengi, yanakabili mbele au tayari imekwisha kukabili yale masiku ambayo ni baraka. Wa qudumi shahri al-Qur'ani, na tayari kwamba kuna mwezi ambao wa Qur'ani umekwisha kufika, wa huwa shahru Ramadhani, nao ndio mwezi wa Ramadhani. Wa baina yaday hadha al-qudumi, na baina ya kufika mwezi huu ambao mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Lailatul Qadr, mwezi ambao ndani yake mtu akifanya matendo fadhila zake zinakuwa nyingi. Faqad dakhala alaina qabla qudumi hadha shahru, umekwisha kutuingia sisi kabla ya kufika mwezi huu, shahru Shaabani, ule mwezi wa Shaabani. Mudhakiran, mwezi huu wa Shaabani ambao umekwisha kuingia ni wenye kukumbusha jamia almuslimina, Waislamu wote, bima hamalahu min alkhairi, kwa yale ambayo ulikuwa mwezi huu wa Shaabani umebeba katika mambo ya khairi. Walmuslim, na muislamu wa kweli, yaalam, anajua kwa yakini kabisa, anna Shaaban, kwamba mwezi wa Shaaban ma huwa illa shahrun wahid, haukuwa isipokuwa ni mwezi mmoja tu, min shuhuri sanatin, katika miezi 12. Na Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran, ni miezi 12. Miongoni mwa miezi hiyo 12 ndani yake kunapatikana mwezi wa Shaabani. Huu ni mwezi mmoja tu ndani ya miezi 12. Kwa hiyo Muislamu yeye anafahamu kabisa anna li shahri Shaabani madhaqatan khassa, mwezi wa Shaabani una mambo ambayo yalikuwa maalum, una mambo ambayo yalikuwa yana ladha ndani yake, una mambo ambayo yalikuwa mazuri mazuri. Fayafrahu, kwa hiyo huwa anafurahi Muislamu bikudumi, kwa kule kufika kwake mwezi huu wa Shaabani. Wastabshiru bihi khairan, na tayari huwa anajipa bishara njema kwa kufika mwezi huu. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nnasu, enyi watu nye. Na ikitajwa tamko annasu inakusudiwa binadamu na majini, kama vile ambavyo ilivyokuja katika suratul Nasi, qul a'udhu birabbin nasi, inakusudiwa majini na binadamu, isipokuwa itakapokuja katika tamko hili karina ikavua ikaweka binadamu mbali na majini mbali, kwa sababu suratul Nasi ni sura inayozungumzia majini na watu, na suratul Insani ndiyo sura ambayo inazungumzia masala ya binadamu. Kwa hiyo Allah anawaita hapa Majini na binadamu. Ya ayuha nasu, enyi watu nye, ikiwa wanakusanyika binadamu na majini, kad jaatkum maw'izatun min rabbikum, tayari yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na ponyo ambayo ilikuwemo ndani ya vifua, inotibu maradhi ambayo ilikuwemo ndani ya vifua, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma kwa wale ambao walikuwa waumini, walioamini, ndiyo kwa wao itakuwa shifaa hii Qur'ani, ndiyo kwa wao itakuwa ni ponyo, haya mawaidha kwa wao ndio itakuwa uongofu, na kwa wao itakuwa ni rehma. Allah akasema qul bifadlillahi, sasa mtume wangu nakwambia, waambie hao ambao wewe nilokutuma uongoze, qul bifadlillahi, sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma zake. Na miongoni mwa fadhila za Allah na miongoni mwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukujalia wewe kuwa na uhai uliokuwa unasiha ndani yake, akakufikisha mpaka ukafika katika mwezi huu wa Shaabani, na ukawa unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala katika ile namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka. Fabidhalika falyafrahu, basi kwa jambo hilo na wafurahike waumini. Huwa khairun, kufanya hivyo ni bora, mimma yajmaun, kuliko vile ambavyo wao walivyokuwa wanavikusanya katika huu ulimwengu. Watu kuelekea kwa Allah kwa yale ambayo walikuwa wameruzukiwa, miongoni mwa hayo Qur'ani, miongoni mwa hayo kufanya utiifu tofauti tofauti kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo kwa wao ni bora kuliko vile ambavyo wao wanavikusanya. Ndugu zangu Waislamu, tufahamuni, hadha shahrun, huu ni mwezi, shahru siyamu, ni mwezi ambao wa kufunga. Kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, harisan, ni mwenye pupa kubwa sana, fi siyami hadha shahri, katika kufunga mwezi huu, lakini si mwezi mzima, bali alikuwa ni mwingi sana wa kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Na Waislamu wameghafilika nao sana mwezi huu katika jambo la kufunga mwezi huu wa Shaabani. Fahadhihi Aisha, huyu hapa ndugu zangu Waislamu, Aisha radhiyallahu anha tuhadithuna, yeye anatuhadithia radhiyallahu anha an rasulillah, kutoka kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu, kwamba yeye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yasumu, alikuwa akifunga, hata nakula, mpaka wanafika kusema watu wa mtume, anasema mpaka tunafika kusema sisi la yuftir, mtume hali wa yuftir, na inafikia pahala sasa nakula, hata nakula, mpaka sisi tunafika kusema la yasumu, mtume kwa namna hii hatofunga tena. Akaendelea kusema Aisha radhiallahu anha, wama raaitu rasulallah, wala mimi sijapata kumuona mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadhani, sijapata kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mtume alikuwa akifunga mwezi mzima. Wama raaituhu, wala sijamuona yeye mtume akthara siyaman, akiwa ni mwingi sana wa kufunga min Shaabani, kuliko vile ambavyo nilivyokuwa nikimuona katika mwezi wa Shaabani. Alikuwa akikithirisha kufunga funga nyingi sana katika mwezi wa Shaabani. Wa hadha hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Hadithi hii wamesimulia Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Wa fi riwayati lin-Nasa'i wa Tirmidhi, na katika riwaya ya Imam Nasa'i na Imam Tirmidhi, qalat Aisha akasema, ma raaitu an-nabiyya, sijapatapo kumuona mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akthara siyaman min Shaabani, akiwa ni mwingi sana wa kufunga kuliko vile ambavyo alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaabani. Kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifunga mwezi wa Shaabani isipokuwa ni siku chache tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi inatakikana tujihimize zaidi katika jambo la kufunga mwezi wa Shaabani. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فهذا شهر العرض.
Huu ni mwezi ambao wa kuhudhurishwa, ay aradul a'mali ila Allah, kuhudhurishwa matendo na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha thabitun fil hadithi, na jambo hili limethibiti katika hadithi alladhi rawahu al-Imam an-Nasa'i wal-Imam Tirmidhi, hadithi ambayo anasimulia al-Imam an-Nasa'i na al-Imam Tirmidhi, wa hasanahu al-Allama al-Albani fi sahih al-Jami, na akaifanya daraja yake kuwa ni hadithi ambayo daraja yake ni hasan katika kitabu chake Sahih al-Jami al-Allama al-Albani rahimahumullah jamia, min hadithi Usama ibn Zaid, kutokana na hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala, anasema Usama ibn Zaid, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu, sijapatapo kukuona mimi ukifunga wewe ewe mjumbe wa Allah, min shahrin min shuhuri, katika mwezi wowote ule miongoni mwa miezi ambayo ulikuwa unafunga, ma tasumu fi Shaabani, kuliko vile ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaabani. Kuna nini katika mwezi wa Shaabani ya Rasulullah, hata mpaka ukafikia wewe ukawa unakithirisha kufunga sana katika mwezi wa Shaabani? Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaka shahrun, huo ni mwezi, taghafala nnasu fihi anhu, watu wameghafilika katika mwezi huo, watu wako mbali sana na kujikurubisha katika mwezi huo. Na ni kweli ukiangalia katika jamii yetu utawakuta watu wako mbali sana na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Shaabani. Mpaka huu mwezi watu wakabadilisha jina wakaita ni mwezi wa vunja jungu, watu wakawa wanafanya maasi haya na yale, wanakwenda madeyauti, wanakwenda mabichi, wanafanya maovu haya na yale, huku wakiitakidi kwamba kuna mwezi wa kifungo unakuja mbeleni, na mwezi wa kifungo ambao wao wanaitakidi ni mwezi wa Ramadhani. Wao wanaona akiingia katika mwezi wa Ramadhani watakuwa hawawezi kuyafanya tena yale maovu yao, kwa hiyo wacha akithirishe katika mwezi wa Shaabani. Mtume amesema kweli, takaffara nnasu fihi anhu, watu wameghafilika katika mwezi wa Shaabani. Wa huwa baina Rajab wa Ramadhani, na huo mwezi wa Shaabani upo baina ya Rajabu na Ramadhani. Wa huwa shahrun, Mtume akaendelea kusema, na huo ni mwezi turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao panarufaishwa ndani yake matendo ya waja ambao walikuwa wanayafanya ila rabbil alamin, kupelekwa kwa Allah Mola wa viumbe vyote. Matendo ya waja yanapelekwa huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu, Mtume akasema, na ninapenda mimi an yurfa amali wa ana saim, ninapenda mimi matendo yangu yanyanyuliwe yapelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali kwamba mimi nimo ndani ya funga. Sipendi kwamba matendo yangu nione yananyanyuliwa na ilhali kwamba mimi sipo katika ibada, bali ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe hali ya kuwa mimi nipo katika ibada. Wa hadha shahrun, na huu ni mwezi, ndugu zangu Waislamu, tufahamuni kwamba ni mwezi alhayau min Allah, ndani yake kunapatikana haya ya kumwonea Allah subhanahu wa ta'ala, kama kana nabiyu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi, katika hadithi hii ukiangalia kwa undani sana, tara, utaona wewe qimata adhimatan, kima ambacho kilichokuwa kikubwa sana cha haya ya Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kumwonea Allah subhanahu wa ta'ala, bi alla yarahu Allah, kwamba hapendi Mtume wa Allah aonekane na Allah subhanahu wa ta'ala illa wa huwa saimun, isipokuwa na yeye yanarufaishwa matendo yake hali ya kuwa yumo ndani ya funga, anajikurubisha kwa Allah. Na ukifunga katika mwezi wa Shabani, ndio wewe unafanya maandalizi tosha ya kujikurubisha kwa nani? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika unafanya maandalizi tosha ambayo ya kuwa wewe kuna mwezi unaofahamu katika akili yako unakuja mwezi ambao kufanya utiifu zaidi, nao ni mwezi wa Ramadhani, na ndani yake katika mwezi huu ni mwezi ambao kana salafi salih, walikuwa wale wema ambao walikuwa wametangulia wakikithirisha katika jambo la kusoma Qur'ani kwa wingi sana katika mwezi wa Shabani, ili kujichukulia mazoezi na kujizoesha utakapoingia mwezi wa Ramadhani, basi wao wawe jambo la kusoma Qur'ani kwa wingi liwe ni jambo ambalo endelevu. Kadhalika ni katika jambo, ni katika mwezi ambao Walikuwa wema ambao walikuwa wametangulia wakikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakifanya maandalizi ya kujikurubisha kwa Allah ili Allah awape taufiki utakapoingia mwezi wa Ramadhani wawe ni wepesi. Leo katika jamii yetu sisi ukiangalia mambo haya yako mbali sana kwa watu, na mwingine anasema sa mimi baada ya Ramadhani ndio nitafunga, lakini katika mwezi huu wacha twende tu katika hali ya kawaida. Hii si katika mwenendo wa wema ambao walikuwa wametangulia. Wema ambao walikuwa wametangulia wao walikuwa na hima kubwa sana ya kujikurubisha kwa Allah, kwa sababu nafsi siku zote zinahitajika zilelewe, nafsi siku zote zinahitajika zipewe uhai. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, istajibu lillahi walirasuli lima yuhyikum, mwitikeni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika yale mambo ambayo yatakayokupeni uhai, katika mambo ambayo yatakayokuleeni katika nafsi zenu, ili msije mkawa ni wenye kufa, nafsi zenu zisije zikawa zenye kufa, nafsi zenu zisije zikawa ni zenye kufa moja kwa moja na mkapoteza ile nuru ya imani. Kwa hiyo watu wanaonekana wajitahidi katika jambo la kuhuisha nafsi zao, na kuhuisha nafsi ni mtu ajitupe katika upande wa utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya hivyo, yeye nafsi yake itakuwa ni yenye kuhuika, nafsi yake itakuwa ni yenye kupata nuru ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tushikamane na yale ambayo walikuwa wameshikamana nayo wema ambao walikuwa wametangulia katika mwezi huu, na atupe taufiki vile vile ya kutufikisha katika mwezi wa Ramadhani na kuyafanya yale ambayo yanamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma qul lana wa la takul alayna, wazidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, warfa'na wa la tudana, wansurna wa la tansur alayna, wansurna wa la tansur alayna, wansurna wa la tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salah.